Mke wangu bwana, mke wangu mambo gani? Mke wangu mbona tunaaibishana hivi mbele za watu mke wangu? Eh?
Yaani wewe mwanaume mimi nimeshakuchoka. Haiwezekani mtu bao moja tu unachoka, unachoka kama sijui kitu gani. Wewe mwanaume umesuswa. Sasa nakwambiaje? Uende huko, sijui unanielewa? Nimekuchoka.
Sasa mke wangu, haya ni mambo ya kwenda kuongea tu ndani, tunaongea ndani tunayamaliza, lakini sio sehemu kama hizi za watu hizi tunaaibishana eh? Wewe unataka wajue kwamba kila mtu mimi nakupigaga bao moja. Mambo gani ya mke wangu? Sasa tuongee tu ndani yaishe mke wangu.
Wewe unaenda wapi? Toka! Nishakwambia utoke.
Sawa mke wangu. Mimi naondoka. Uriziki wewe na maisha yako, sawa? Nashukuru.
Inauma, inauma, inaumiza. Inauma, inauma, inaumiza.
Alo. Upo wapi? Nishalitimua libuzi hili, nishalitimua limeondoka huko. Basi sawa, fanya haraka mpenzi wangu. Haya poa.
A few moments later.
Kumbe nao ndo wale wale.
Yaani afadhali yule dudu mtu nilomtoa kuliko wewe. Yaani mzania mwili wote unajua na mambo ndani kumbe maajabu zero. Ah, wewe nimekunawia, yaani nimekunawia.
Balaa hilo mtu. Nimekutemea, yaani nimekunawa hadi mikono. Mwanamume mzima ovyo.
Ah, bwana mimi nagonga mlango mpaka vidole vinauma bwana.
Yaani ndo kabisa, yaani kama jogoo la mtungi. Yaani wewe hata toka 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 toka. Ah ah.
Yaani nikilewa tunakosa.
Ah ah, toka. Toka.
Yaani
Toka.
huo ustaarabu gani lakini?
Ndio nishakwambia toka. Toka, kwani mimi kukwambia kitu haunielewi au?
Sema sio kesi. Mimi nitakurudia. Sijanywa pombe leo. Ngoja. Nyama.
Yaani wewe acha tu hapo. Dada hapo tunasikia wanamshinda shinda, twende tukamkamia, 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 tukamkamia mpaka elewe. Odi.
Karibuni.
Asante.
Karibuni ndani. Haya nyie visaguswaga.
Taratibu basi.
Tokeni.
Haya, sawa sawa.
Naanza na wewe. Hivi nikuulize, wewe umetumia dakika ngapi?
Mimi ha?
Wewe umetumia dakika ngapi unisikie au?
Dakika
Wewe unasikia usikii? Umetumia dakika ngapi?
mi nilikuwa sihesabu.
Sijui moja.
Na wewe umetumia dakika ngapi?
Mimi ndo Tino mimi sekunde 2 tu.
Yaani nyie wanaume wazima tena sekunde 2 tu, dakika moja tu. Yaani nyie hamuoni hata haya.
Wewe dada, punguza basi ukali wa maneno, majirani wanasikia.
Majirani wanasikia hiyo hiyo. Ukweli kwani uongo?
Ah, jamani, pole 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 pole.
Taratibu basi, taratibu.
Haya.
Unaongea sana.
Ah.
Tokeni, ongezeni njia. Haya.
Mimi kama kutoka kama
Lakini na wewe natakiwa tusikilize sana sisi, naona natakiwa ujiongeze basi.
Kwanza tokeni jamani, eh? Mjongeze kitu gani?
Wewe mwenyewe umeganda tu, umeganda tu.
Ah, toka. Toka.
jamani.
Tokeni, tokeni.
Sawa.
Ngomba.
Shoga yangu, afadhali nilivyokukuta, maana ukai sehemu moja.
Una shida gani?
Shoga yangu, kitu kinachonileta mimi hapa nina shida.
Shida gani?
Yaani mimi, ninapokutana na wanaume wangu mimi wote, yaani wanaume wangu wote mimi hawajawahi kunikosha. Yaani hapa hata sielewi shoga yangu.
Kwa hiyo ndio kuniambia kila mwanaume unakutana naye ya kuridhisha, ndio hivyo?
Ndio hivyo.
Hiyo ndio pointi yako. Sasa nikwambie kitu shogangu.
Niambie.
Nikuulize tu kitu lakini usije ukakasirika maana tunajua.
Sikasiriki, maana mimi hapa nimekuja kwako unipe ushauri.
Tangia ujifungue ushakwenda hospitali?
Tangia nijifungue ile mimba ilikuwa bahati mbaya, sijawahi kwenda hospitali mpaka leo.
Hiyo ndio shida. Umedharau sana ndio maana huja kutokea hayo madhara. Unajua kwa nini? Kuna ugonjwa unaitwa fistula, nadhani unaujua. Sio mgeni kwako, si ndio? Huo ugonjwa unaathiri sana via vya uzazi. Sio unanielewa?
Nakuelewa shoga yangu.
Kwa hiyo ulipopuuzia ndio maana sasa madhara yake unafanya nini? Unayaona. Laiti ungeenda hospitali ukapewa dawa ukapewa nini mikakati, nadhani unaielewa. Sio mgeni na hospitali wewe, si umeona?
Ndio.
Wangekwambia, wangekushauri shoga yangu, wote asingekukuta hayo. Sasa unapokuja kuniambia mimi si yani mimi nisingejua kama una matatizo hayo. Mimi ningejua shoga yangu wewe gogo.
Ndio hivyo shoga yangu.
Kwa hiyo unafanyaje sasa?
Ndio nitaenda tena huko hospitali, sasa nitafanyaje?
Sio umefanya uzembe ujue wewe. Sasa hapo kinachobidi shoga yangu ufanye haraka. Ukisema uchelewe tu pa pa pa, uvimbe unakuita. Sio unanielewa?
Nakuelewa shoga yangu.
Nadhani unajua uvimbe?
Ndio.
Kupigwa visu tena mara pili shoga yangu sio vizuri, umesikia? Wewe ni mtoto wa kike sasa hivi hapo. Inabidi yani ngozi yako ziwe nyororo. Zisiwe ngozi za visu visu, umesikia? Kwa cha kufanya hapo, ukachukue mizigo yako, si vipesa vyako, shoga yangu ndio hospitali ukawahi mapema. Umesikia?
Haya udugu. Kwa heri.
Ah, nenda.
Haya, toka nje. Sio baba, nisikilize, sio baba. Mimi nasema hivi, hivi nilivyokuwa nakupangisha chumba changu, nilikupangisha kama gesti? Eh?
Hata salamu kwanza.
Salamu ya nini? Ina maana huyu nyumba yangu unaifanya kama dangulo, nikifika hapa nipoe kama Piliton. Mama, nyumba hii hujachangia hata kitufali. Nyumba hii hujachangia hata kinchanga kimoja tu hujachangia. Wenzako kujiuza wanajiuza Tandika, Buguruni, Kimboka, wanajiuza kule ukienda Mwananyamala wapo. Sio kwenye chumba changu. Sijui umenielewa wewe?
Mbona sina tabia hizo jamani?
Mwanaharamu wewe.
Hayo maneno umeyasikia wapi? Mimi hapa nina mtu wangu mmoja tu na anajulikana. Na yeye ndo alionipangia hicho chumba. Hao wengine mimi hapa siyajui, mbona ndo kwanza nasikia kwako.
Kumbe kisuru kubwe unijui vizuri. Nasemaje? Ukiendelea endelea kwenye nyumba yangu.
Karibu ndani.
Ili weje?
Niambie.
Sasa mambo vipi?
Kwema.
Kwema. Sasa sikia, mimi leo nina miwili tu leo.
Miwili.
Yes, na miwili tu.
Miwili hiyo sio haraka haraka au?
Ah, show ile ile, wewe zingatia.
Usalama wa kutosha tu. Sina hofu wala nini.
Mbona jitu jeusi lile lile kutoka si mkongomani yule?
Mkongo Mburundi. Ana maajabu yoyote.
Ah.
Dakika mbili tu chali.
Sinaambia.
Wenzetu tukafanya yetu.
Wewe mama kipepeo. Oya.
Baba Chanja.
Nagonga mlango mpaka vidole vinauma mwanangu vipi?
Pole jamani.
Niambie bibi wangu. Sasa sikia sasa. Sende mambo mengi, hata siongee sana. Ila maokoto sina. Yaani sina pesa leo. Nimekuja kuangalia kupunguza na kichupa mwanangu. Unajua?
Sawa, haina shida.
Unasaidiaje sasa?
Kwa wewe tena unakukubali show zako, una show mbovu.
Kweli?
Sina mbambamba na wewe.
Kwa hiyo burudani bure tu.
Fresh tu, tule tukafanye yetu.
Ndio mimi nakupumua bado
A few moments later.
Nenda bwana, nenda.
kibao cha kwanza tu. Alafu kibao cha kwanza unaniumiza, unanisukuma vipi?
Nenda bwana.
Kibao cha kwanza unanisukuma, kibao cha kwanza.
Hapana.
Eh?
Mtoto mdogo na show za kiutu uzima, unataka kunitoa kizazi.
Ah, sikiza na bahati yako. Nimekuonea tu huruma. Eh. Sitakuwaga mbele tu. Ah, kote hadi kilima ningepandisha leo. Eh. Tena bado namna wewe.
Wewe na wewe, koma.
Wewe.
Utafuta karanga bichi na mihogo mibichi, nenda huko. Unataka kuniumiza mtoto wa mwenzio.
Bahati yako.
Nenda bwana. Hilo na usije tena.
Niambie. Sasa mimi leo sijai kwenye maongezi mengi sana. Mimi nimekuja kukuuliza hivi swali moja tu. Lile swala langu nililokuambia umelifanyia kazi?
Baba, ile swala mimi mbona nishalifanyia kazi, lakini pia mimi mbona mambo hayo sina.
Una wapi wewe? Wakati mimi nishaambiwa taarifa zako zote ninazo. Una wapi?
Sina baba, mimi nisingizia tu.
Wanakusingizia wapi wewe?
Kweli tena nakwambia baba.
Ah.
Alafu baba, panya ndani kwangu kala kibodi.
Panya.
Yaani kimetoboka kweli yani.
Hata hii. Alafu mimi najua huyo panya atakuwa kutumwa. Kwa sababu sijawahi kusikia panya anakula sigibodi. Kwani sigibodi na nyama?
Twende basi ukapangalia afu muite fundi unirekebishie.
Acha basi hivyo basi. Alafu wewe nikwambie jiangalie wewe utakuwa.
Baba, kwani wewe si mtu mzima, jiongeze basi. Twende basi tukaangalie.
Wewe.
Twende baba, mnyenyua.
Wewe. Wewe hata ngoja basi. Sigibodi imeliwa kweli au unanitania? Kweli hapo imeliwa. Panya kala sigibodi.